Nchini Ukraine hali bado ni tete. Majeshi ya Urusi yameendelea kushambulia katika miji mbalimbali, na majeshi ya Ukraine vile vile yanafanya kila yawezalo kutetea, kuilinda nchi yao. Nimezungumza na Mtanzania ambaye anaishi nchini humo na anatueleza hali ilivyo. Ukisikiliza mahojiano haya, nadhani utapata picha nzuri zaidi ya kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine na utaelewa kwamba kinachoendelea huko ni hatari kabisa. So, nifuatilie katika mahojiano haya yatakao kufumbua macho na kukupa picha halisi ya kinachoendelea nchini humo.
Tupo mji mmoja unaitwa Sumy,
Mbali na Kiev.
yani mbali na Kiev, kama ukiwa na private car almost like 6 hours kufika huo mji mkuu.
Ni mji mkubwa huo unaoishi.
No, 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 kwa hapa sio mji mkubwa sana actually, ni mji mdogo, lakini unaweza ukalinganisha na Dar es Salaam. Ni mji mkubwa kuliko Dar, lakini kwenye nchi ndo mji mdogo. Nipo huku sasa kwa muda wa miaka 6.
Miaka yote hiyo 6 unasoma tu au umeshamaliza?
No, huu ndo mwaka wa mwisho actually. Hii ilivyoingia January mwaka huu ndo naingia mwaka wa 6, so mwezi wa 5 ndo na graduate.
Okay, na unasomea udaktari eh? Oh.
Nasomea MBBS.
Sasa tunafuatilia kwa ukaribu sana situation ilivyo, lakini naamini ninyi ambao mko huko mtakuwa mna experience. Umetoka kuniambia kwamba limepigwa bomu karibu na unapoishi,
Oh yeah. Kwa muda wa almost like 45 minutes hivi ago. Tulikuwa tumechill na baadhi ya wanafunzi pia walikuwa hostel. Kuna mtaa mmoja hapa Sumy unaitwa Prokofeva. Hapa ni karibu, ni jirani na hostel sehemu ambayo naishi, na pia tupo jirani na basement ambao ni bomb shelter. In case of anything happens, inapigwa siren na hiyo siren ikilia, basi watu wote wanaruhusiwa katika mtaa na majengo ambayo wapo jirani ambao wameyazunguka hii bomb shelter, wanaingia underground kwenda kujificha, maana ilikuwa salama zaidi. So ilipiga bomu hapa kali sana, ambao ni jirani na maeneo ambayo tunaishi, and ikapigwa siren, watu wakashuka chini kwenda kujificha. So sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyoongea bado watu wako kwenye basement.
na hiyo bomb shelter ni kubwa kiasi cha kuchukua watu wengi tu.
Of course ni kubwa sana, linachukua watu wengi sana. Wapo mle mchanganyiko wa Ukraine pamoja na wanafunzi wetu wote wapo mle, lakini sio wote wanafunzi wapo kwenye shelter moja, hapana, kwa sababu kuna wanafunzi wengine unakuta wapo katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sehemu ambao wanafunzi wapo kwa chini ya hilo jengo kunakuwa kuna bomb shelter. Kwa hiyo wanafunzi pamoja na raia wa Ukraine ambao wako maeneo yale wote wanaingia katika shelter moja, sio tu wanafunzi peke yao, no, mix up na citizens wa huko ya.
Oh, okay. Shughuli zinaendelea kweli, kwa maana labda shule, kazi, tangu uvamizi wa Urusi uanze?
Hivyo vyote vilisimamishwa tangu ile statement ilivyotoka kwa rais. Actually kila kitu kilifungwa, ambavyo viko wazi ni masupermarket ya chakula ambayo yanafungwa mapema sana na yenyewe kwa around mida ya saa 7 hivi yanafungwa, na baadhi ya pharmacy chache mjini, sio nyingi, chache sana, isipokuwa tu sehemu za chakula ndo unaweza wakafata chakula, ikifika saa 7 wanafunga.
Okay. Wanajeshi wa Urusi wanaonekana kabisa hawa wanapita, ama situation ikoje?
No, huwezi kuwaona wanapita, na muda wa kuattack haiwi sana during the day, but inapofika mida ya jioni jioni hivi, inapofika kuanzia giza linataka kuingia ingia hapo hivi, mnaanza kusikia siren, watu wote jamani, ingieni kwenye ma bomb shelter hivyo, watu wanaenda wanajificha nini, lakini our attack during day ni mara chache sana.
Oh. Pengine ndio maana jana nimemsikia meya wa Kiev Bwana Vitali Klitschko alisema itakuwa ni usiku mgumu, kwa maana ya kwamba usiku ndio muda wa hatari zaidi, sio?
Ya sana sana sana, muda wa hatari sana ni usiku, ndugu yangu aisee, kwa sababu hata hapa tuna experience kwenye mji attack nyingi zinafanyika mida ya usiku, na hata mabomu muda wa usiku ndo tunasikia.
Yeah.
Muda wa mchana huwezi ukaona, mchana panakuwa ni pema tu, na hata watu baadhi wanakuwa wanatembea tembea kidogo, though it's very risky, kwa sababu ukitembea mchana huwezi jua, pia unaweza kukutana na kifaru mbele yako mzee, kitu kikaitika mbele yako ukabaki unaweza ukazimia, unajua, because they hunt each other.
Mm. Yeah. Oh yeah. Yeah. Oh yes. Na huu ni uvamizi, ni nchi nzima unaendelea ama ni katika baadhi ya maeneo tu?
Ni nchi nzima, ni nchi nzima, ni nchi nzima uvamizi. Kwa hiyo kuna mikoa mingi sana, kwa hiyo Huu uvamizi unahusisha nchi zote, sio tu hapa tulipo wala wapi, ni nchi nzima. Hata kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni hatari sana. Ndio maana hata nilikuwa nilisikia kuna kampuni moja yuko Tanzania ilikuwa nasema imeshirikiana na nchi yetu, inataka kutuma ndege tuletee huku kwa ajili ya kuweza kutufanyia evacuation. Nikamwambia kwamba you have no idea how hard it is, kwa sababu ndege inaweza ikafika nchi jirani ikatua kama pale Poland, na ikifika pale Poland, sisi ambao tuko kwenye huu mji ambao tumepakana na Urusi kabisa, yani tunavyosema Tanzania, tuseme nchi ambazo zimepakana na Kenya kama vile Mara kule Mara, umeona ni Sirari, ehe, imepakana sana, yani ndo mkoa wa kwanza ambao ukitoka tu mkoa unaingia nchi jirani, ndo sisi tulivyo sasa.
Yeah. Sirari kule kwa mfano. Oh.
Alafu sehemu ambayo tunatakiwa kwenda ni kama Rukwa huko, umeona ilivyo mbali,
Yeah.
it's too far. Kwa hiyo ili kuweza kutoka kwenye mkoa twende kwenye hiyo sehemu ya rescue, kwamba ndo ndege inafika twende tukapande, ili kuvuka vikwazo vingi hapo katikati mpaka kuvuka mikoa yote mpaka ufike kule ni very risky, kwa sababu hata tukitoka under escort na labda wa Ukraine wanatusindikiza kule army, na Warusi wakawa detect kwamba hao ni army ya Ukraine inakuja, they will never understand kwamba mmebeba watu gani na nini, wanaboma hapo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo watariski maisha yetu, umeona. So it's very difficult kumove kutoka hii sehemu kwenda hiyo sehemu ambayo wamesema kwamba twende tukapande ndege, na huu mji ndo imebeba Watanzania wengi almost 80%.
Oh.
20% ni zile 20% ni zile ambazo labda kule maeneo ya Lviv ambao ndo ukitoka huo mkoa unaweza ukaingia huko Poland, wengine wako Poltava. Kuna rafiki yangu mmoja ni mcheza mpira wa timu ya Tanzania ya vijana, anafanya pia huku mpira, anaitwa Bwana Oscar. Niliwasiliana naye muda fulani, akaniambia kwamba anataka kumove kwenda kwa mkoa mwingine. Nikamwambia don't ever do that, kwa sababu ukifanya hivyo unaweza ukajihatarishia maisha yako. Unaweza ukamove ukakutana na vifaru vimewazingira vinapiga na hataki kuelewa, hataki hata kujitambulisha watu kwamba wewe ni nani, kuna gari, kuna watu gani, they don't care.
Oh yeah.
Umeona, kuna watu wengine wanasigina tu na vifaru kwa sababu any car they see ni kwao ni threat, hawaangalii sijui kuna mtu gani, kuna nani. Kwa hiyo nikamwambia don't risk your life, it's better to stay where you are na kusubiria mpaka mambo atakapokuwa ameresolve, basi tutatoka. Lakini ukisema sasa hivi una move unaenda sehemu nyingine, unahatarisha sana maisha yako binafsi.
Oh yeah. Kwa kaka, kwa huku Tanzania wengi wenye umri wa ama vijana hawajawahi kushuhudia kabisa vita, wajui ikoje. Hebu tuambie how serious ikoje hii situation huko Ukraine?
Sasa kwa kifupi tu ni kwamba kuhusiana na hiyo situation bana, mimi ni binafsi tangu nimezaliwa mambo ya vita haya, mambo ya kusikia mabomu, mambo ya kusikia mitutu nimeyasikia tu kwenye movies ambazo tunaziwatch na nini na vitu ambavyo ni vya kawaida sana kwenye movies, lakini sasa hivi tupo kwenye real field, unajua ni real field ambayo unaisikia na you see people dying, sio tu kusikia, and you see people dying, unaona watu wanakufa live. Kwa hiyo unakuwa crazy, unaona unakuwa crazy, you can yani psychologically you are not yourself, unaona, yani zinakuhama kabisa kwamba what I'm experiencing, is it real or am I dreaming or is a movie au nipo kwenye movie ya 3D or what, lakini ni kitu real, unajua ni kitu real.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani imeni affect kidogo psychologically, lakini namshukuru Mungu niko stable na anaendelea kunipigania.
Okay. Ninyi mliopo huko pengine mtakuwa mnajua sababu halisi ya kwa nini Urusi ameivamia Ukraine. Of course tunasoma kwenye vyombo vya habari na nini, lakini kwa Mtanzania wa kawaida kabisa unaweza ukamueleza nini hasa sababu ya Urusi kuivamia Ukraine sasa hivi?
Well, hiyo point kwa kweli rafiki yangu siwezi nikaiongelea sana kaa ukijua, kwa sababu nipo kwenye the high intelligence bado kwenye nchi zao na nini. Kwa hiyo I cannot even speak of it and I don't know why, lakini so far ni kwamba tu unatakiwa kujua tumevamiwa. The reason behind I have no idea about it, lakini kuna mambo mengi watu wataongea na nini, kuna vitu vingine vitarushwa vya uongo na vingine vya ukweli, lakini don't mind, baadaye ukweli utakuja kujulikana, lakini I would not want to speak about it right now.
Okay, sawa. Na kwa hiyo wewe huna mchakato wote unaofanya sasa hivi kutaka kuondoka eneo lililopo ama kutaka kwenda Poland ambako naona ndio wengi wanapitia huko kwa sababu ya hiki ambacho umekieleza nyuma?
Okay, labda nikurudishe tena nyuma kidogo kama Nilivyokuambia hapo awali ya kwamba asilimia kubwa ya Watanzania ambao wanasoma huku wapo mji ambao niko mimi, ambako ni mbali sana kufika Poland. Wale ambao waliweza kufika Poland ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo hata watakaookolewa kutokea Poland ni asilimia ndogo sana.
Okay.
Wengi wapo huu mji ambao niko mimi, almost like 80% wapo huku.
Oh.
Lakini hao ambao watakuwa wamefika Poland, well and good, ni kwa sababu wanasoma karibu na mji wa Poland, kwa hiyo it's easy to evacuate, unajua. Lakini hao ambao tunakaa mbali huku, ambao ndo wanafunzi walio wengi, inakuwa ni ngumu kuweza kutoka hapa kufika Poland kwa sababu ya distance, na hapo katikati kuna vurugu mechi kubwa sana ambazo nilikwambia hapo awali, unaweza ukarisk your life, unajua. So kwa nini tutafikiria nini sasa hivi? Nilijaribu kuongea na wenzangu na wanafunzi wote kwa ujumla kwamba tuweni wapole kwanza, so far tutulieni, to avoid any unnecessary movement. As long as tuna chakula ndani, tunaweza tukakaa tukapika tukala. Tutulieni exactly where we are, tusifate hayo mashauri ya kusema kwamba wow, sijui global fulani wanatuma ndege inaenda Poland kutuchukua, so let's move. Wakifanya hiyo mistake ya kusema kwamba let's move au wakadanganywa na mtu yoyote, trust me, they will risk their life almost 85%. Umeona? Kwa hiyo chance ya kufika kule inaweza kawepo, lakini maybe 15%. Umeona? Kwa hiyo it's very risk kwa upande wa 85% ni kubwa sana kuweza kufika kule. Kwa hiyo ni bora kutulia where we are. Hata kama vurugu mechi zinatokea, it's okay, tutaendelea kutulia hapa mpaka mambo yatakapokuwa resolved, basi tutaondoka. Lakini watu wasijidanganye kwamba wanakuja kuingilia huku kutu evacuate is very risk, unless otherwise UN waingilie kati, labda waje watu evacuate kama UN, but kuja kutu evacuate kama Tanzania is impossible, believe me, sababu mziki wa huku leo huku yani sio wa kitoto yani.
Okay. Na yes. Na hiyo ndio njia pekee ya kutoka Ukraine kwa sasa, hiyo ya kupitia Poland.
Of course, yani we need UN evacuation, sio Tanzanian evacuation. Tanzania evacuation, it will be impossible.
Okay. Kitu gani sasa ambacho mnakifanya during the day, mchana na nini? Just kujiliwaza na kufanyaje?
Actually tunamshukuru tu Mungu, ndo kama hivyo, hata mimi umenipata, mtandao upo wazi, ni tutakuwa tunajiliwaza sometimes, tunaangalia movies, music na nini, ila ukisikia kinola tu au ukisikia bomb fast unaingia chimboni huko kwenye basement, umeona, unatulia.
Okay.
Kuna tumekusanyika na Watanzania wengi kwa pamoja, so at least mnaweza mkapiga stori mbili tatu na nini hivyo, lakini kusema kwamba kuna kitu chochote ambacho tunafanya, kwa sababu activities zote zimefungwa, hamna shule, hamna chuo, hamna vitu vingine vyovyote zaidi ya wewe kutulia ulipo. Kama chakula kimeisha, mnajipikia, mnakula hivyo, yani ndo maisha yaliyopo sasa hivi.
So far katika hiki kipindi chote, like kitu gani ambacho kipo kwenye mind yako ili likiisha bado utakuwa na hamu ya kuendelea kumalizia masomo, kuishi huko Ukraine?
Asalala, yani kwa kweli hilo swali ni tamu sana, lakini ukweli ni kwamba mi biashara ndio imeishia hapa huko, lakini namshukuru Mungu ni kwamba walitoa tangazo kama chuo wakasema kwamba kwa sisi ambao tuko mwaka wa mwisho, kwa sababu tumebakiza miezi miwili tu hapa tuondoke, unajua.
Yeah. Okay.
So wakasema kwamba wako na kila tunapokuwa tunafika mwaka wa mwisho tuna mtihani wa kitaifa ambao tunaofanya wa kumaliza udaktari, umeona. Kwa lazima tufanye, mkiupita huo mtihani ndo mna graduate, mnapewa vyeti, then mnaondoka. Lakini wakasema kutokana na situation hii kwamba tunawezekana tukapewa tu certificate zetu bila hata kufanya huo mtihani tukaondoka, kwa sababu ya hali na situation iliyopo sasa hivi, na kusema kwamba nitaweza kurudi tena hapa, I don't think so. Kama hata sasa hivi nikikwambia kwamba niwashe jiko hapo hivi leo lina moto, afu kuna jiko lingine la baridi, afu nikakwambia chagua kushika kati ya majiko mawili, utashika lipi ndugu yangu?
La baridi.
Obviously huwezi ukashika moto, so I'll never come back.
Okay. Okay. Kaka, asante sana na kiukweli umetufungua macho at least kwa wewe ambaye unaona kabisa situation inavyoendelea. Cha mwisho kabisa, labda kama una wito wowote ungependa kusemaje kaka?
Yeah. Kwa kweli kwa situation ambayo ipo huku kwa sasa ya vita, ningependa tu kuwashauri ndugu wa Tanzania kwamba waendelee kutuombea, waamini ya kwamba Mungu anaweza na anatenda. Ndio maana mpaka sasa hivi hakuna hata historia au hakuna habari ya aina yoyote ile kwamba Mtanzania ambaye amepoteza maisha kwa sababu ya hii vita. Wote Mungu ametufunika kwa mbawa zake, anatulinda na maombi yao yanafanya kazi, na Mungu anatulinda kweli kweli. Nacho tu kiomba ni kwamba wafikishieni taarifa vyombo vingine huko ambavyo vinatoa habari ambazo sio za kweli na zinalazimisha Wanafunzi wazazi wao waweze kulipa fedha ili kwa ajili ya kuweza kufanya evacuation, that is piece of wasifanye hivyo na wasiwaamini hao watu, kwa sababu there is no way out. Watakuja kuevacuate hapa watu, hata ndege ikifika hapo kutoka Tanzania ikafika Poland kwamba tunatakiwa kuevacuatiwa, they have no idea si tuna umbali gani sehemu tuliopo Watanzania walio wengi kufika hiyo eneo la kutukiwa kwenda ndege ambayo itakapokuwa imefika, there is no way out.
Yeah.
Kwa hiyo wazazi watakuwa tu wamewalipa kwa sababu ya ile hofu, nataka mtoto wangu aende akawa rescued, kwa hiyo I have to pay. Kwanza hii ni issue ambayo ni maafa ya vita. Unatakiwa kuweka rescue mbele, kuweka moyo wa uhuruma mbele, kwa sababu tuko vitani. Tunachohitaji ni kuokolewa kwanza. Hiyo ndo kitu ambacho kinatakiwa kiwekwe kipaumbele. Sasa mtu anakuambia pay kwanza ili tukachangia tukafuate mtoto wako huko. Naamini nakwambia hata wakifika huko they will never save them. Watashangaa watakaokuwa ni ile asilimia ndogo niliyokuambia ambao wameweza kufika Poland ndio watakaoondoka nao kama watu 10, 20. Wakati tupo Tanzania almost 300 here.
Oh.
Yeah, umeona. So ndege itafika itachukua wanafunzi 10, sijui huko walioko Poland sijui 20, sijui 10 na ngapi, wanaondoka naenda Tanzania. Na what about hii large population ambayo nimekwambia ambao tuko huu mji? Tunatokaje? Ndio maana nikwambia we don't need them kwamba waje afu waseme kwamba waondoke na disappointments. Wakija labda watulie pale, labda wakija it's a good idea watulie kwanza, and then they should speak with UN evacuation au UN waingie ndani watutoe tufike kwenye ile eneo la tukio ndege itakapokuwa, we are safe to go. Umeona hiyo?
Okay.
Kuliko waje tu wenyewe tu wanasema Tanzania ni mlio huko sijui njaa njooni huko, ndio wanakuwa wanacheza movie za Kihindi hiyo.
Ni hatari.
Ni hatari sana. It's impossible.